SEMA MTNZANIA.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuwepo tena katika kipindi chetu cha dakika 30 au 15 au 20 na kitu, tukibadilishana mawazo, tukitolea ufafanuzi yale tunayoyasikia au tunayoulizwa. Lakini desturi na msingi hasa wa kipindi cha Sema Mtanzania ni kuendelea kuonesha maoni ya baadhi ya Watanzania walioijua, walioisikia, walioitumia dawa ya 4A9. Wanasema nini? Wanashauri nini? Na mimi kama Mtanzania na muasisi wa dawa ya 4A9 hupata fursa ya kuzungumza machache baada ya kuulizwa au baada ya kusikia au baada ya kuona yanayozunguruka kwenye jamii. Nami hupata fursa chache ya kutoa ufafanuzi wa kile kinachozungumzwa. Leo nitatoa ufafanuzi wa mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, bei ya ugonjwa wa moyo inayozungumzwa katika mitandao ya kijamii baada ya kusema hospitali za nje zinatumia takriban milioni 30 kutibu moyo, lakini ndani inatumia milioni 15, kwa maana ndani ni rahisi zaidi kuliko nje. Swali dogo, je, Watanzania walio wengi wanaweza wakamudu gharama hizo? Na hawa hawana ile discount, labda tupunguze au hivi. Hapana, gharama ni ile iliyopangwa na unatakiwa uilipe ili upate matibabu. Si ningependa kuzungumza sana swala hili, lakini ni kuwashawishi Watanzania kuendelea kujifunza mbinu mbalimbali za kutatua matatizo yanayoikabili jamii, hasa wa kipato cha hali ya chini. Kulalamika kiwango cha kikubwa cha bei kuwa ni kiwango kikubwa zaidi haileti ufanisi au ufumbuzi, ila kujifunza namna nzuri zaidi kupitia mali asili yetu inaweza ikawa ni njia pekee nzuri ya kuondokana au kukwepa gharama kubwa ambayo Mtanzania kwa mwaka sidhani kama anaifikia. Siku moja wakati niko Morogoro, nilimuona kiongozi wa dini akilalamika anatakiwa akusanye milioni 8 ili akatibiwe moyo, na akichangisha misikitini ili kupata pesa hizo aweze kwenda kufanyiwa matibabu ya moyo. Ni kwa sababu tu amejenga imani, ni kwa sababu tu huenda hana taarifa kuwa kuna dawa nyingine yenye uwezo mzuri zaidi wa kusaidia moyo na kuepuka na gharama hizo ambazo kwa kweli Watanzania walio wengi hawaziwezi kuzimudu. Wajibu wetu ni kuelimisha Watanzania waepuke visababishi vya maradhi, lakini vile vile waone njia pekee ya kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo ni rafiki, haihitaji gharama kubwa zaidi, ni 4A9. Inawezekana. Na sisi tunajitahidi sana kuona namna gani sasa kuanzia wiki inayofuata kujaribu kuomba kushirikiana na hospitali au wahudumu kwa mujibu wa taratibu zao, tuone namna gani tunaweza kusaidiana kuhakikisha Watanzania walio wengi wanapata taarifa, Watanzania walio wengi wanatumia dawa ni rafiki kwao, na waweze kupata mafanikio makubwa kutokana na nafuu ya dawa, nafuu ya gharama na afya yao kuwa bora zaidi. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ningependa kuizungumzia kidogo sana. Lakini nukta ya pili nilitangaza wiki iliyopita. Dhamira ya tangazo langu ni kuwajulisha marafiki zetu, jamaa zetu, ndugu zetu na wasiokuwa marafiki zetu. Tunakwenda kusaidia watu 6. Baada ya wiki moja tutakwenda tena watu 6 hadi tutapotimiza kiwango cha watu 30. Na ingependeza zaidi na nitafurahi zaidi kama msaada huu ungewapata wale watu ambao kipato chao sio rafiki. Wao watashukuru kutokana na mujibu wa imani zao. Kile kitendo cha kushukuru naamini kitatuzidishia ufanisi na kutupa hari zaidi ya kuendelea na kutimiza dhamira yetu. Na Mungu atatufungulia kutokana na kushukuru kwao baada ya kupata msaada huo. Lakini ili uone umesaidiwa, ili uone umenufaika, na sisi tuone tumekusaidia, sisi tunabeba mzigo wa gharama ya dawa. Wewe beba mzigo wa gharama ya vipimo. Popote pale utakapoona wewe panakufaa, nenda kapime. Nenda kapime. Na wajibu wako kwetu ni kutupa kipimo kinachoonesha hali yako, ili nasi tujiridhishe kuwa tumekusaidia. Na nilikuwa naongea na dada mmoja ananiambia, tatizo bwana, hatutaki kujulikana kwenye mahospitali huko. Sasa tunafanyaje kama hutaki kujulikana? Na uwezo wa kununua mashine ya kujipimia nyumbani kwako huenda una, tunafanya nini? Kama unahisi hospitali fulani wanakujua, nenda hospitali ambayo unahisi hawakujui. Lakini ni nani atashika bango la kusema mtu kaja hapa, kaja kupima kiwango cha virusi? Hospitali wanaingia watu wengi na kila mtu anaingia na shida zake. Si kila anaoingia hospitali basi yeye ni mgonjwa na anaenda kupatiwa matibabu. Tuondokane na dhana namna hii. Virusi si jambo zuri kukaa nalo mwilini. Yanaweza kusababisha bakteria wengi wakaleta madhara makubwa na wakakupelekea afya yako kuwa mbaya zaidi katika safari ya maisha yako. Uchangamkie msaada huu. Sisi tukifanya vizuri, tutakuwa tunazidi kutengeneza jina zuri. Naamini mwanzo daima huwa mgumu, lakini naamini huko mbele patakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hatujawahi kukwama, hatujawahi kushindwa. Tunachelewa kwa sababu kuu nyingi tu. Sababu ya kwanza ndio kama hizo, mtu haendi kupima, tunakosa ripoti nzuri, tunachelewa kufikia katika lengo letu, tunakwenda kidogo kidogo sana kwa sababu hizo. Sababu ya pili, mtu hana uwezo wa kugharamia vipimo vyake, inabidi achukue muda mrefu na sisi tunakosa ripoti hiyo, tunachelewa. Ndio maana tunakwenda kuongeza nguvu katika usambazaji wa maradhi mengine, sukari, figo, kuwaka moto miguu, ukosefu wa nguvu mwilini, Kuimarisha kinga. Maradhi haya yana wengi, kuwaka moto miguu, miguu kukosa nguvu na kadhalika. Haya yana wengi na wenye kipato cha chini. Akinunua hata chupa moja moja, naamini anakwenda vizuri zaidi. Lakini dhamira yetu, makusudio yetu ni kuhakikisha tunafikia katika dhamira nzuri bila hata kumwomba mtu. Kuomba kuna madhara makubwa sana. Heshima yako inaweza ikapotea, utu wako unaweza ukapotea kwa sababu ya kutegemea msaada tu. Na wanaopewa pesa za kufanya tafiti za dawa, kuna mtu mmoja ni profesa tuliwahi kukutana naye akaniambia watu 30 analipwa milioni 300 kwa mwaka, bajeti ya watu 30. Bahati nzuri amepata mtu wa kumsaidia, anafanya tafiti hiyo ya chanjo ya maambukizi ya virusi ambayo ilikuwa inadhaminiwa na mzee mmoja kutoka Marekani ambaye alikuwa analipa milioni 300 kwa watu 30. Bahati hiyo si ya wengi, na sisi tunafanya tafiti zetu kutegemea nguvu zetu bila kumwomba mtu, lakini tunakushirikisha kwa sababu wewe unahitaji kupata nafuu. Kwa hiyo wewe unatusaidia kugharamia vipimo kwa faida yako, lakini sisi tukipata vipimo vile inatusaidia kutengeneza mazingira mazuri ya kuendelea kuwaomba wale mamlaka watutizame kwa jicho jema ili tuweze kuwasaidia walio wengi, na inawezekana. Nimepata taarifa lakini sijazipata kwa ufanisi, siwezi kuziongea kwa kina. Wanaanza kufikiria kuondoa magonjwa nyemelezi kupitia dawa zitokanazo na miti, na unapofikia kusema hivyo hakuna dawa nyingine isipokuwa ni 4A9, kwa sababu ndo Mtanzania pekee aliyopeleka ushuhuda, na bahati nzuri wenye mamlaka wanakiri kabisa hawajawahi kupata ushuhuda kama niliwapelekea mimi tokea waanze shughuli zao. Tafsiri yake tokea tupate uhuru hadi sasa. Inawezekana. Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo changamoto tunazozipata, kuchelewa tunavyokufikia mafanikio yetu, ndio tanuri tunaopita, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu iko siku tutazungumza changamoto kama historia na tukiona taa likiwaka zaidi mbele ya maisha yetu. Na taa ni kuona Waafrika wenzako wakiendelea vizuri kwa afya njema, taifa lako likipunguza gharama za matibabu, kwa maana raia wengi wananufaika kupitia kile ulichokitengeneza. Haya ndio mafanikio ya raia mwema, kufurahia kuona ndugu zake wa Afrika au wa Tanzania afya zao ni madhubuti kupitia uwezo wake au taaluma yake. Na taaluma ili iwe na tija ni raia husika kunufaika na kile ulichotengeneza. Nisieleweke tofauti. Unaweza ukawa na shahada ya uchumi, unaweza ukawa na shahada ya pili mpaka ukaitwa profesa au na kadhalika, lakini jamii inayokuzunguruka kama haikunufaika na taaluma yako au taifa lako halikunufaika na taaluma yako, ni bora ya mjinga aliyekuwa hajui, huenda angefundishwa angeleta mapinduzi makubwa kuliko kuwa na mtu mwenye cheti kizuri hana tija au taifa halinufaiki kutokana na taaluma hiyo. Ili tufanikiwe, ni lazima tuangalie kile kitu chenye tija na taifa letu na tukipe nafasi. Leo wakati nakuja katika maktaba yangu nilikuwa nikisikiliza Ali Saleh, mbunge wa ndugu zetu wa Zanzibar pale mjini.
Akilalamika au akitoa maelezo kuonesha namna gani watu walivyokuwa binafsi. Kwa mfano, mtu anatakiwa labda anatakiwa apewe 100%, yeye anatakiwa achukue asilimia takriban 40, hao wengine ndio wapate kiasi, wakati bila haina faida yoyote ile, ili mradi tu mtu asije akafanikiwa. Umimi, ubinafsi unachelewesha maendeleo katika taifa husika. Kwa hiyo tukiacha ubinafsi, nimeingiza kauli hii kwa sababu ya kuzungumzia tu ubinafsi. Tukiacha ubinafsi, umimi, tunaweza kupiga hatua katika mambo mengi sana katika taifa letu. Sisi tunazungumzia, tumeshapeleka ombi rasmi. Ombi hili hatujaambiwa limekwama kwa kiasi, kwa nini limekwama. Na hata leo nimepokea kibali tena cha mwaka mmoja kuonesha dawa yetu bado iko katika taratibu za usajili. Sasa kama dawa imesajiliwa, dawa ni salama, waliokuwa ndani ya hospitali ni Watanzania, dawa imepimwa na mamlaka ya Tanzania, kuna ugumu gani wakati swala la mgonjwa na daktari ni la kwao wao? Kuna ugumu gani dawa hii isiingie kwenye mkondo wa hospitali ili raia aliyokuwa ndani ya hospitali aweze kunufaika na dawa inayotengenezwa ndani ya taifa lake? Kuna taarifa za mkoa fulani kuanzisha hospitali ya kuwatoa wataalamu kutoka katika vijiji au sehemu kuwaweka katika hospitali ya kisasa ili kuhudumia wagonjwa maradhi mbalimbali. Haya ni mapinduzi makubwa yanaweza kuleta tija, na dawa itakaonekana inafanya vizuri inaweza ikapunguza gharama ya mahospitali mengine. Unaweza ukashangaa hospitali hii ikawa maarufu sana kwa kuwasaidia watu wengi na wengi kunufaika zaidi kuliko hospitali ambayo tunaziona ni za kisayansi zaidi. Mgonjwa au mtumia dawa anachotaka ni mafanikio. Dawa hata ivumbuliwe kutoka mbinguni na mwanasayansi bora, lakini kama haikuleta tija kwa mgonjwa, mgonjwa hataiona ya maana. Ni vyema Watanzania tukabadilisha mtazamo, tukaendelea kuona dawa zetu zina tija zaidi, zikaweza kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine zaidi, na kwa gharama ambayo ni rafiki. Ndio maana watu wengi sasa wanatumia dawa zilitokanazo na miti, zilizopimwa, zilizosajiliwa kwa gharama rafiki kuliko mtu kwenda kutibiwa moyo kwa milioni 15. Huenda hana pesa hizo, huenda wazazi wake hawana pesa hizo, anawezaje kumudu gharama hizo kama hatopata mfadhili wa kumsaidia? Tuna kila sababu ya kuendelea kutafiti kwa kina dawa za kuweza kutatua matatizo yetu yanayotukabili sisi wa Tanzania na Waafrika wenzetu, Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki. Wakati umefika wa kufungua milango na fikra pana ili kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kasi ambayo inaridhisha. Tukienda kwa kasi ndogo, tutaendelea kulalamika pasipokuwa na jawabu. Hakuna haja ya kulalamika. Hata swala huzeeka kwenye kundi la simba. Tunaweza kubadilika tukafikia hatua nzuri zaidi kama tutajielewa na tutachukua hatua stahiki.
Hili ni jambo muhimu katika safari ya maisha. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, nitoe wito kwa Mtanzania yoyote au asiyekuwa Mtanzania yoyote, kwa sababu hata sasa hivi nilikuwa naongea na marafiki zangu ambao wako Rwanda, ambao si wa Tanzania, wakinieleza namna gani matatizo ya kansa yanavyoweza kupata tija katika taifa lao. Tunazungumza nao. Kama kuna mtu anadhani au ana ushahidi kama tulimsaidia hakufanikiwa, tunaomba ajitokeze atupe ushahidi huo, utatusaidia kujiuliza au kutunza kumbukumbu au kuwa wapi tulikosea. Ninachokiona mimi, kuna watu ambao walitumia dawa, vipimo vyao vikaonesha virus wanavyoshuka taratibu, lakini wanashuka hawapandi. Na mimi sio kuthubutu kusema, nilisema hawa wangekuwa wanafata ushauri wa TR Msigwa kwa ufanisi, virusi hawa wangekuwa wamepotea wote. Na hatuwezi kuwalaumu kwa nini hawafati kwa ufanisi. Huenda ni kwa sababu ya mihemko au kwa sababu ya mazingira au kwa sababu ya kuchanganyikiwa kutokana na hali wanayoiona. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini virus hawapandi wanashuka? Kwa mfano, wakiwa 200,000, ukienda kupima wakawa 150,000, ina maana nusu wamepotea. Ule mzigo uliokuwa ndani ya damu kuondoka kwa 50% si jambo dogo. Kwa maana hiyo, ungeendelea kutumia dawa ile kwa ufanisi, itafikia sehemu kiwango kile kitapungua na kitakuwa hakionekani. Tafsiri yake dawa ile imeweza kupunguza kiwango cha virusi kwa kiasi kikubwa na hatimaye mtu kuondokana na virusi katika damu yake. Kwa maana mashine yenye uwezo wa kutizama kwenye damu kiwango cha virusi itakuwa haioni. Tafsiri yake virusi hawaonekani ndani ya damu. Si hatua ndogo hata kidogo. Tubadilishe mtazamo. Hatuwezi tukaendelea kupambana na virusi kwa kutegemea dawa aina moja tu na kushawishi watu waendelee kutumia dawa aina hiyo tu. Taifa hili ni letu sote na tuna kila sababu ya msingi ya kulisaidia taifa hili ili liondokane na adui maradhi ambayo alimtangaza Mwalimu Nyerere enzi za utawala wake. Inawezekana. Inawezekana kama tulivyoonesha katika maombi yetu ya kutaka dawa ya 4A9 sasa ianze kutumika katika ukanda wa hospitali au mkondo wa hospitali, kama wanavyopewa taarifa madaktari, wanapopata mwongozo kutokana na wale waliotengeneza dawa kutoa mwongozo wa dawa fulani na uwezo kufanya kazi moja, mbili, tatu. Wakati sasa ufike kuona namna gani dawa zilizosajiliwa zinapata fursa ya kuingia katika mkondo huo kuwasaidia Watanzania waliokuwa huko na kuondokana na dhana ya kusema hii sio dawa ya kisayansi. Huu ni ujinga unaopandikizwa na wenzetu kutoka nje ya bara letu kwa kufanya Afrika kuendelea kuwa vibaraka wao na wao wakiendelea kuchuma kupitia mwanya huo. Amka Tanzania, amka Mwafrika, jiulize elimu yako ni ipi, na tutaendelea kuwa watumwa wa elimu wenzetu mpaka wapi? Ukimsikiliza mbunge wa Kahama ana nanukuu, TRA imeagiza watu 70, wamejitokeza watu 40,000. Tafsiri yake watu ukitoa 40,000, yani watu 70 kuna 40,000, asilimia ya watu wengi ambao wana shahada za kumaliza vyuo, shahada zao zimeshindwa kuwakwamua, ni sawasawa na tochi limeshindwa kumureka njia ya kupita au kuangaza njia ya kupita Kwa sababu kuwa na degree sio ufanisi au yani sio ufumbuzi wa kutatua tatizo linalokukabili katika safari ya maisha yako. Ni mbunge ambaye mimi binafsi kama TR Msigwa naona ameongea kitu cha maana sana. Lazima tubadilishe mtazamo. Tutakuwa na vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu na hawajui wafanye nini kwa mifumo hii ya elimu hizi ambazo tunakwenda nazo. Kuna kila sababu ya kubadilisha mtazamo na mfumo. Mimi sio mwanasiasa, mi kazi yangu ni kutafiti dawa na kutengeneza dawa na kusambaza dawa. Lakini unapozungumzia dawa, unazungumzia maisha yanayowakabili raia husika, mazingira. Kama huli chakula bora, huli chakula kwa wakati, tafsiri yake huwezi kuwa na afya bora. Tafsiri yake ukipata maradhi yatashindwa, yatachukua nafasi kubwa katika mwili wako kwa sababu hakuna lishe bora, hakuna mazingira rafiki. Na mazingira rafiki yanajengwa na uchumi bora. Uchumi ukiwa sio bora, huwezi kula vizuri, huwezi kulala vizuri, huwezi kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo mvumbuzi wa dawa lazima atizame kwa upana maisha ya jamii na anaisaidiaje jamii. Ndio maana tumegusa kumpongeza mbunge wa Kahama kwa sababu anazungumzia tatizo ambalo lipo, na itashangaza zaidi kama mtu hatolisema hilo kwa sababu lipo wazi. Kama kijana anamaliza degree anaweza kulipwa 300,000, tafsiri yake ni kwa kila siku ni shilingi 10,000. Ukitoa nauli ya kutoka alipo, kwa mfano anakaa Mbezi au Kibamba mpaka kuja Magomeni au kuja Posta na kurudi, utapiga hesabu kwa mwezi huyu anaweza akatumia kiasi kikubwa cha nauli. Akisema ale asubuhi kwa kutumia mshahara wake, ale jioni kwa kutumia mshahara wake, akichukua na hela ya kulipa kodi, tafsiri yake mtu huyu anaweza akawa mshahara wake na mfanyakazi wa ndani hauna tofauti yoyote. Mwenye degree na mtu ambaye analipwa 50,000 ambaye anafanya kazi za ndani au 100,000, hakuna tofauti yoyote. Tunasema haya kwa kulipenda taifa letu, tunasema haya kwa kuhamasisha vijana waweze kujinasua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na sisi tunaamini tunajipanga vyema kuhakikisha tunashirikiana na vijana wenzetu ili tuweze kutoka hatua A tuende hatua B kiuchumi, kimtazamo na kwa kazi zaidi. Niwashukuru kwa kunisikiliza. Tutaendelea kuwepo katika kipindi chetu cha Sema Mtanzania, lakini kubwa zaidi tutawasikiliza Watanzania wakisema yale wanayosema baada ya kuulizwa, na Mungu akituwezesha, tunatarajia mwishoni wa mwezi huu tuanze kukusanya maoni mbingu, chita na kadhalika. Tunakwenda kidogo kidogo kwa sababu ya mfuko wetu sio rafiki sana, kwa tu kwenda kwa kasi kubwa, lakini mwendo wa hatua ni mwendo mzuri zaidi, na tunaonesha kile tunachokichukua, tunachokipata, na tunaionyesha jamii ya Kitanzania baada ya Watanzania kutumia dawa ya 4A9. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR.
Sema Mtanzania.